La waridi unaliona vile zuri, zuri kabisa, zuri. Ukiambiwa kalitunde lataka makini, ndio litoe pale kwenye ule mti, manake unaweza kosa kulitoa kwenye ule mti kwa sababu ya miba yake. Unaona, ndivyo penzi lilivyo. Ukiwa umejitosa ndani ya penzi, jua la choma la uma, kwa hivyo lataka vivia kupuliza puliza, ndio liwe penzi. Kwa hivyo ni mfano wa mambo ya dunia. Niambie leo hii ukiikana kama mtu kama ukinyoa, wajua yeye apendi biriani wala apendi wali, ataka usonge dona lile dona lile gumu.
Yeye ni samaki. Tena lile gumu lenyewe lile na samaki wa pale Lake Victoria.
Sasa alafu kuna moshi na we uoni usikii kwa raha zake anazokupa. Ukiviringa vile utalia macho yote yawe mekundu, utamkataa. Aya, ukisongola ugali ukiugeuza namna ndio uweze kuusuka vizuri ule ugali, utaungua, utachomeka. Kwa hivyo utasema leo kwa sababu nimechomeka mimi, atafute mwingine akapike ugali. Kidonda kitapoa, utakipapidia, utakitibu kipone na mambo yaendelee. Ndio penzi lazima liwe na aina, wacha miba, hata misumari utaweka, hata moto, hata utasikia mwanaume huyu akiingia ndani ya nyumba, sili hakulaliki akiingia mpaka watoto walala saa 2 kabla ya wakati wa kulala. Hilo lote ni penzi. Kwa hivyo la waridi huwezi kosa kulieka, ni wewe mwenyewe utajua vile utaliweka ndio ule miba usikudunge.